Kwanza kuyapata maji ni uamke usiku mida ya saa 8 au saa 9, unaamka kwenda kutafuta maji na usiyapate. Unaweza ukakuta foleni sehemu maji yanapopatikana na usiyakute, ukarudi bila maji. Changamoto nyingine, maji yaliyokuwa yakipatikana ni maji ya chumvi ambayo hayakizi kwa matumizi ya kunywa, ni kwa matumizi mengine, hata hivyo hayakutufaa zaidi. Changamoto nyingi zilizojitokeza hata katika ndoa, unakuta mama wa nyumbani, una ndoa yako, unaamka unatoka saa 8, mzee unamwacha hata haimpendezi.
Wamama wa kata ya Uchunga walikuwa wanateseka sana kuyafuata maji hadi kilomita 10 na kitu 12, lakini walikuwa wanaamka usiku, ndoa zao nyingi zilikuwa zinavunjika vunjika sana.
Kazi zilizofanyika ni kuchimba mtaro na kulaza mtandao wa bomba kilomita 41.5, lakini pia kujenga matenki matatu ya kuhifadhi maji yenye ujazo wa lita 100,000, lita 50,000 na lita 50,000 tena, pamoja na uzio katika vijiji vya Ngudangali, Seseko na Mpumbura.
Tumepokea zaidi ya bilioni 24, lakini kati ya fedha hizo moja kati ya miradi ambayo imenufaika ni pamoja na mradi huu ambao unakaribia bilioni 3 ambao ni bilioni 2.8.
Jumla yake tuna vijiji 67 kati ya vijiji 114 ambavyo tuna maji, ni sawasawa na asilimia 58.3 kutoka kwenye asilimia 40. Lakini vile vile kuna kata zingine ambazo tunaenda kuzifikishia, ambapo tutafikisha kata takribani 19 kati ya kata 29 ambayo itakuwa ni sawasawa na asilimia 65.6. Ukikadiria pale unapata asilimia 66. Hayo ndiyo ambayo Butondo anaendelea kuyafanya ndani ya jimbo la Kishapu. Tunampima kiongozi kwa matendo yake.